Karibu mtazamaji wa ITV. Hapa ni katika kituo cha daladala hapa jijini Arusha katika eneo la Kilombero. Kubwa lililopo hapa ni kwamba baada ya kuwepo kwa mgomo wa daladala wa siku za nyuma, ambapo viongozi walikaa na kujadili na kutafuta namna ya kumaliza tatizo hili na kupeana muda. Inavyoonekana muda ule umepita na bado hatua zinazostahili hazijachukuliwa. Na leo hii madereva wa daladala wametoa tamko ambalo linaelezea kwamba wanatarajia kuanza mgomo usio na mwisho ambao unaelekea kushinikiza sheria ziweze kufuatwa, ikiwa ni pamoja na watu wanaotoa huduma kwa kutumia bajaji kufuata taratibu ambazo zipo kwenye leseni zao, ambazo wanasema kwamba wao kwa sasa zinawaumiza na wamefikia hatua ambayo sasa lazima wasitishe huduma. Hebu tuwasikilize.
Naitwa Musa Njuga, ni katibu mwenezi Umoja wa Madereva wa Daladala mkoa wa Arusha. Haya ni masikitiko yetu makubwa kama Umoja wa Madereva wa Daladala tunaenda kusitisha huduma kwa sababu ya mwingiliano katika kazi zetu sisi na wenzetu wa bajaji. Imetupelekea kufika katika hali hii kwa sababu wenzetu wa bajaji wanafanya kazi ambazo tunazifanya sisi, kazi ya daladala ambayo leseni zao haziruhusu kufanya kazi hizi, lakini wao wanazifanya, tena wanazifanya kwa ubabe wa hali ya juu na kujiamini. Siku ya tarehe 3 mwezi wa 7 tulisitisha huduma, lakini viongozi wetu wa wilaya pamoja na mkoa waliweza kufika kwa ajili ya kutusikiliza na wakatuahidi kwamba ifikapo tarehe 10 ya mwezi wa 7 ili tatizo lingekuwa limekwisha kabisa. Tukakubaliana nao, tukawaambia madereva wetu warudi kazini, na kweli madereva kwa utii mkubwa wakarudi na tukaendelea kutoa huduma. Lakini baada ya hiyo tarehe 10 ambayo tumeahidiwa, tuliweza kukutana na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akasema hapana, kwa sababu nahitaji nitatue jambo hili kwa liwe mwisho. Naomba tuchukue muda kidogo ili tutengeneze kamati ambayo itakwenda kutatua huu mgogoro. Tukasema sisi siwe tabu, kwa sababu lengo tufanye kazi kwa uhuru, tufanye kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Tukawa vumilivu na tukawasihi madereva wetu waendelee kuwa wavumilivu wakati mheshimiwa mkuu wa mkoa anatafutia ufumbuzi jambo hili. Lakini kwa masikitiko makubwa, kamati imefanya kazi yake vizuri, kamati imepeleka mrejesho kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa mkoa akapokea mapendekezo ya kamati na akaahidi atatoa tamko muda mfupi ujao. Lakini kwa masikitiko mpaka sasa ni zaidi ya mwezi hakuna majibu yoyote kutoka kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa wala kwa kiongozi yoyote wa serikali. Tafsiri yake nini? Sisi kama madereva tunaona kwamba tumedharauliwa. Sisi kama madereva tumejiona kwamba hatuna umuhimu katika mkoa huu. Sisi kama madereva wa daladala tunaonewa na hatuna pa kukimbilia, kwa sababu wenzetu wa bajaji wamekuwa wakichukua hatua tofauti tofauti. Sisi kama madereva tumekuwa tunapigwa na wenzetu wa bajaji. Kwa mfano Friends Corner kuna dereva wetu kapigwa, kwa mfano Usa River kuna dereva wetu kapigwa, kwa mfano Engo Sheraton kuna dereva wetu kapigwa, na haya yote malalamiko yanawafikia viongozi. Lakini wenzetu wanasema sisi tuko kwenye kamati hizi hizi za ulinzi na usalama, sisi hamtuambii kitu, na tuwaambie kwamba hatutatoka na tutafanya kazi zetu vizuri. Nyinyi ndio mtakaoondoka mjini. Ukweli usiofichika, washaanza kutuondoa kweli mjini. Barabara ya Ngusero haina daladala sasa hivi. Barabara ya Engo Sheraton hakuna daladala sasa hivi. Majengo hakuna daladala, Sanawari ya Juu hakuna daladala, Kijenge hakuna daladala. Zote hizo zimeondolewa na watu wa bajaji. Tuna ruti zaidi ya 6 au 7 zimeuliwa kabisa na watu wa bajaji. Sasa hivi kuna barabara ya Uswahilini na yenyewe daladala zinaenda kuondoka kwa sababu 70% washaivamia tayari, 30% ndio imebaki ya asi zetu ambazo zinafanya kazi. Kwa hiyo kwa masikitiko kabisa tunaenda kusema kwamba tunaenda kusitisha huduma kuanzia kesho.
Jina naitwa Ayubu Mushi, ni mwenyekiti wa ruti ya Umoja wa Madereva ruti ya Usa River King'ori na ni mjumbe wa DDA. Mimi niseme tu kwamba tatizo hili limekuwa ni mwingiliano mkubwa sana baina yetu sisi na wenzetu wa bajaji, kuwa na ukiukwaji wa sheria, kwa sababu tunatambua kabisa sisi tunaongozwa kwa mujibu Wa sheria kama jinsi ambavyo leseni zetu zinatutaka. Unapoomba leseni yako ya ruti, unaomba leseni ya ruti, unafuata ruti yako kama jinsi ambavyo unatakiwa ufuate. Lakini wenzetu wao wamekuwa hawafuati utaratibu wa leseni zao. Wao
Je, mazungumzo ambayo mlifikia na viongozi ina maana yameshindikana ama hizi taarifa za kwamba haijafanyiwa kazi mmerudisha kwa mkuu wa mkoa?
nafikiri ili swala la kwamba haijafanyiwa kazi, tulituma barua kwa mkuu wa mkoa, barua ilishaenda kwake kwamba tunangoja majibu yaje, lakini hatujaona majibu yoyote. Changamoto hii ni kubwa. Sisi tuombe tu serikali yetu kwa namna ambavyo tunaamini rais wetu anafanya kazi kubwa ya kujaribu kutuletea maendeleo kwenye mkoa wetu huu, na mheshimiwa waziri mkuu, yeye kama mtendaji mkuu wa serikali, tunaomba kama akisikia kilio chetu hiki atusaidie, kwa sababu haiwezekani inafika mahali ya kwamba watu hawafati sheria, watu hawafati leseni zao kama jinsi ambavyo zinawataka. Kama mlengo wa usajili wa bajaji hizi ndo mlengo ambao unalengwa kimkoa, basi na sisi tuambie kwamba sasa daladala hizi basi tusitoe tena huduma ya kusajili daladala, tusajili bajaji hizo zifanye kazi. Lakini kama mlengo huu bajaji hizi zinasajiliwa kwa leseni ya teksi, sisi tunaomba kwamba serikali isimamie kuhakikisha kwamba bajaji hizi zinasimama kwenye kazi zao za teksi na sio kuja kuingilia shughuli za daladala. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Paulo Felix, ni mwenyekiti wa daladala ruti ya Kisongo. Basi mimi naomba waziri mkuu, hawa watu ambao wanajitutumua watoke, na viongozi wapo, tunawajua, wanajulikana, wapo, ndio wanawapa kiburi hawa bajaji, ndio maana wako barabarani.
Lakini pia madereva wanasisitiza umuhimu wa kufuata sheria na wanajiuliza nani yuko nyuma ya swala hili, kwani sheria ziko wazi na kila mmoja anapaswa kuzifuata.
Japo haitupendezi, hatupendi migomo, lakini tunalazimika tukiamini kwamba mgomo ni hatua ya mwisho baada ya kushindikana mazungumzo. Kamati ambayo imeundwa na mkuu wa mkoa, watu wa bajaji wanakwenda kuisusia, maana yake ni nini? Je, tunaitakia Arusha yetu mema? Sisi tunachokidai hapa ni sheria zifuatwe. Hakuna aliyoko juu ya sheria. Kusiwe na watu wachache tu kwamba wameziweka sheria mfukoni, watu wengine waumie kwa sababu watu wengine wameamua tu kuziweka sheria mfukoni na sisi tukae tukinyamaza. Hapana. Sisi tutakaa, tutaidai haki yetu. Tunaidai haki yetu katika misingi ya sheria na wala hatuhitaji huruma. Sisi hatuhitaji huruma ya aina yoyote. Tunachotaka ni sheria tu ifuatwe. Tafsiri za kisheria ziko wazi za usimamizi wa vyombo vya moto. Kwa hiyo tafsiri zile ziende zikatafsiriwe, na hata barua yetu ambayo tumemwandikia mkuu wa mkoa tumemuomba kwamba wakati anakwenda kutoa tangazo lake alitoe katika misingi ya sheria kwa kuzingatia usimamizi wa vyombo vya moto, kwamba sheria ikatamke na itamke. Ndicho tulichomuomba, na tuseme tulikubaliana maazimio ya kikao kile kwamba ifikapo Jumapili kama hakuna tamko lolote lile la serikali, siku ya tarehe 13 ambayo ni Jumatatu, tutasitisha huduma na tutamhitaji Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukiamini kwamba yeye ndiye mtendaji mkuu wa serikali. Na tamko la bajaji kupakia watu wanne lilitokea Arusha, na tunafahamu tamko lile manake lilikiuka sheria, na tunaamini kuhusu tamko la bajaji kwenda kufanya shughuli zake kwa mujibu wa sheria litatokea Arusha.
Baada ya kuzungumza na madereva, nimemtafuta mmoja wa wajumbe wa kamati iliyoundwa na mkuu wa mkoa kwa ajili ya kutafuta ufumbuzi wa swala hili, ambaye naye anatuelezea hatua waliofikia na mahali ambapo wanaona kwamba ni kikwazo.
Naitwa Haruna Kakiva, ni katibu wa Kiboa mkoa wa Arusha, lakini pia ni mjumbe kwenye kamati ya mkuu wa mkoa iliyoundwa baada ya mgomo ule wa kwanza kuchakata na kutoa njia sahihi ya namna ambavyo utaratibu utafuatwa Arusha. Tumeifanya kazi yetu vizuri na ripoti ile tumeshaikabidhi kwa mkuu wa mkoa. Ingawaje wakati tumkabidhi akasema anapenda ichakato kwa utaratibu mwingine, iwekwe kwenye Wataalamu wa IT waipange vizuri na kila kitu kiwe kinapatikana kwa urahisi kwa IT, na akasema angetoa mtaalamu wake. Kwa hiyo hilo kupitia kwa katibu wetu naamini lilifanyika vizuri, kwa sababu juzi siku ya Alhamisi tulikuwa na mwenyekiti wetu ambaye ni mkuu wa wilaya, na tulivyoipitia mapitio yale akasema kwa sasa imekamilika, kwa hiyo iko katika taratibu za utekelezaji.
Tumezungumza pia na kiongozi wa chama cha wamiliki wa usafirishaji katika mikoa ya Arusha na Kilimanjaro ambaye naye anazungumzia mgogoro huu.
Nimekuwa mara nyingi nikiuliza hili jambo limeanzishwa na madereva kwa sababu wanaona wanaporwa baadhi ya haki zao, kwa maana kwamba bajaji zinafanya kazi kama daladala na kisheria hairuhusu wala kikanuni hata kitaratibu. Sheria zipo, kanuni zipo na taratibu zipo. Sasa kama hizi sheria zipo na kanuni zake zipo, kwa nini zisifuatwe? Hizo tu, wala hakuna hata ugomvi. Zifuatwe tu hizo. Daladala ifanye kazi yake, bajaji ifanye kazi yake, hatutakuwa na migogoro. Kweli madereva walianzisha huu mgomo. Mwanzo mimi kama mimi niliingia na nikawaambia msifanye migomo, lakini baadaye wao wenyewe waliamua kulifanya. Mimi nashauri na ninaishauri serikali kabisa, kwenye mgogoro huu hakuna tatizo lingine, ni tatizo la usimamizi wa sheria kuwa mdogo na kuwa mbovu. Wasimamie sheria tu, mambo yataisha.
Kutoka hapa katika eneo hili la kituo cha daladala hapa Kilombero jijini Arusha, mimi naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.